La dati leo wanakuja hapo wanakanusha, wanasema kwamba eneo hili taarifa hii tumezipata wapi kama eneo hili wamepewa dati? Hatuelewi. Sisi tunachomtaka aje katibu mwenezi, waziri mkuu au mama, tujue kauli moja. La dati leo wanakuja hapo wanakanusha, wanasema kwamba eneo hili taarifa hii tumezipata wapi kama eneo hili wamepewa dati? Hatuelewi. Sisi tunachomtaka aje katibu mwenezi, waziri mkuu au mama, tujue kauli moja.
Kwa majina naitwa Idi Musa Ramadhani, ni mfanyabiashara wa soko simu 2000.
Kuna tarehe tarehe 2 tuliitwa baadhi ya wafanyabiashara twende kuwawakilisha wafanyabiashara wenzetu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Tulikaa kikao pamoja na mkuu wa wilaya, lengo ilikuwa ni kuzungumzia issue ya DART kuja kuwekeza hapa ndani. Tulifanya kile kikao, kilikuwa ni kikao cha ndani, na mkuu wa wilaya alituahidi kwamba kile kikao ni cha ndani, kimeitwa baadhi ya wafanyabiashara kuja kupata mawazo yetu, na kile kikao kitakuwa ni cha ndani. Na baada ya kile kikao kutakuwa kuna vikao kama vitatu na kuendelea,
Ambavyo vinakuwa ni vya ndani au vya public?
vile vya public, ambapo vile vikao wakishafanya nje tutaitwa tena wafanyabiashara twende kwa mkuu wa wilaya tukasikia wamefikia wapi katika utaratibu wao wa kuingiza DART hapa ndani. Kwa hiyo makubaliano tuliyokubaliana na mkuu wa wilaya ni kwamba inatakiwa baada ya vikao vitatu na ndo mkuu wa wilaya aje atupe taarifa rasmi kwamba hatima ya maisha yetu hapa ni ipi. Lakini tumekubaliana ni vikao vya ndani, vifanyikie vikao vya ndani. Ilikuwa ni tarehe 2 tumefanya kikao kama saa 5, tarehe 2 ya mwezi huu.
Tarehe 2 ya mwezi uliopita. Mwezi huu wa 7.
Yes, tarehe 2 ya mwezi wa 7. Baada ya kile kikao cha tarehe 2, makubaliano kwamba kikao kiwe cha siri na baada hapo kutafanyika vikao vingine. Ila baada ya hapo mkuu wa wilaya akaenda akazitoa zile habari kwenye Azam TV. Sasa tukakaa tukafikiria wafanyabiashara kwamba tumekubaliana kwamba hiki ni kikao cha siri. Leo hii kikao kinaenda kinapelekwa. Yaani makubaliano tuliyokubaliana yeye na mkuu wa wilaya ni kwamba hatuhitaji wafanyabiashara DART hapa sokoni. Lakini yeye kaenda kaipeleka ile habari Azam Media kwamba wafanyabiashara tumekubali kwamba hili soko achukue DART, kitu ambacho si cha kweli. Kwa alichotukwaza mkuu wa wilaya ni kwenda kutoa habari ambayo tulikubaliana kwamba habari hii isitoke leo wala, na hatujakubaliana.
Na nyinyi mlikubali kwamba DART waje ndani.
Hatukubaliani na DART na hatumuhitaji DART. Huwezi ukawatoa wafanyabiashara 2000 uende ukaingize DART mabasi 230. Hicho kitu hatukubaliani nacho na wala hatuhitaji. Tulimkatalia mkuu wa wilaya ofisini kwake kwamba hatuhitaji DART mawasiliano. Hili ni soko la manispaa, ni soko la mawasiliano. Sisi ni wafanyabiashara tuliotoka mabarabarani kwa kuheshimu kauli ya Mheshimiwa Rais. Tutoke barabarani tuje tufanye biashara sokoni. Amekuja mkuu wa mkoa mwaka jana hapa, mwaka juzi 2022 ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 10. Mkuu alikuwa ni Makalla. Alikuja tukafanya kikao kule akatuthibitishia kwamba hili ni soko rasmi, wafanyabiashara tukae tutulie tukiwa na amani. 2022, 23, 24 leo mtu anakuja anakuambia kwamba hili si soko, kwamba amebadilisha matumizi, wanatakiwa wapewe DART. DART ni nani? Kwamba DART ana thamani kuliko mfanyabiashara ambaye yuko hapa. Tumewekeza zaidi ya miaka 6 mpaka sasa hivi. Toka 2014 mpaka leo tupo hapa tunafanya biashara. Leo uje utuambie kwamba umebinafsisha DART ndio aje aweke mabasi yake hapa. Sisi wafanyabiashara tuondoke, tunaenda wapi? Kwa ni kauli ambayo hatukubaliani nayo, na mkuu wa wilaya aliahidi atakuja kuongea na sisi wafanyabiashara kuhusu hili.
Sasa Mr. Musa, kama nimekunukuu vizuri kwamba mlifanya kikao cha siri, it means mnaweza kumfikia mkuu wa wilaya. Mlivyoona ametoa taarifa Azam TV, mlimfuata kwa kumuuliza?
Hatuwezi tukamfuata kwa sababu ametudharau na ameshindwa kutuheshimu. Kama mmekubaliana kwamba kikao kiwe ni cha siri na kisitoke nje, yeye kwa nini akitoe kikao kwenye waandishi wa habari?
Hamkutaka kumfuata kwa sababu mlihisi amewadharau.
Alitoa taarifa kwamba atakuja kuongea na sisi. Yaani baada ya kufanya kikao tarehe 2, alituahidi tarehe 3 atakuja. Tarehe 3 hakuja. Tarehe 4 hakuja. Tarehe 5 hakuja. Kwa alikuwa anatudanganya kila siku, akasema kama imeshindikana kuja, basi tutafanya sisi namna gani aina yote ili yeye aje, na ndio maana akaja leo.
Kwa hiyo haya maandamano ni kwa sababu ya ile interview aliyo.
Yes, maandamano haya yametokea baada ya kuja kutuuza wafanyabiashara. Kwa nini tulichokubaliana kakitoe tofauti? Hatujakubaliana na issue ya DART, yeye kwa nini akatoa habari hii kwa vyombo vya habari? Kwa hiyo hatukubali na hatukutaka hicho kitu. Ndio maana akatuuza, na ndio maana alikuwa anashindwa kuja kuongea na sisi kwa sababu amefanya nje ya makubaliano.
Sasa hivi amekuja ameongelea nini kuhusiana na DART?
Mpaka sasa hivi hakuna mfanyabiashara atataka kumsikiliza mkuu wa wilaya kwa sababu amekuwa ni sio mkweli na si Mswahili, yani kama Mswahili. Huwezi ukawadanganya wafanyabiashara, wanakuja kila siku, unakuja na hauji. Mpaka tumefanya maandamano ndo anakuja. Maana yake alichokifanya anajua kabisa kwamba alikosea, na ndio maana hakutaka kuja mapema. Na ndio maana hatumuhitaji yeye kwa sasa hivi kwa sababu ameshashindwa kuwa muaminifu. Angekuwa anahitaji amani iwepo, ilikuwa inatakiwa aje tarehe 3.
Hii ni mara nyingine kama mara ya tatu au ya pili mnaandamana. Kila mkiandamana baada yake mkuu wa wilaya huwa anasema nini?
Naam, tuliandamana tena, ilikuwa ni mwaka jana nadhani kama sikukosea, akaja Hashim yule aliyekuwa mkuu wa wilaya wa manispaa ya Ubungo, alikuja pale akatuhakikisha kwamba hili ni soko, tukae tuwe na amani, tutulie. Tukawa tumetulia. Alivyoondoka Hashim, imekuja taarifa nyingine tena mpya baada ya kuja huyu mkuu wa wilaya mpya, anakuja na ajenda hiyo kwamba hapa tutakiwi, kwamba hili ni eneo la DART. Na kinachotuumiza zaidi ni kwamba wanakuwa wanachanganya habari. Mkuu wa wilaya tuambia kwamba ile ni barua imetoka TAMISEMI kuhusu swala la eneo hili hapa.
Kesho na kesho kutwa wanakaa madiwani, yaani wanakuwa wanatuchanganya, tunashindwa kuwaelewa. Na ndio maana hatutaki kuongea na wao kwa sababu tumeshaona si wa kweli kwetu. Tunamhitaji kiongozi ambaye ni mkubwa atakuja kutoa ufafanuzi juu ya eneo hili hapa. Sio wao tena, wameshindwa kutusikiliza na kutuheshimu.
Kwa hiyo rai kubwa ya wafanyabiashara ambao unawawakilisha ni nini sasa hivi wanakutazama?
Tunachokihitaji sisi, hatuhitaji dati soko simu 2000. Hili ni soko la manispaa ya Ubungo, tuliletwa hapa kwa utaratibu kwa awamu mbili, tukitolewa barabarani kupisha ujenzi wa barabara. Mheshimiwa alisema kwamba tutoke wafanyabiashara tuje ndani. Hili ni soko na tupo wafanyabiashara zaidi ya 2000 na kuna stendi, kuna soko. Kwa wanapotaka kuja kutuhamisha huku ndani wanapisha stendi na soko. Sisi maisha yetu yatakuwa wapi? Tunaishi vipi? Tuna mikopo. Tunategemea soko hili tupate maisha yetu. Kama wanatuhamisha wanatupeleka wapi? Wanatudanganya, wanataka kututapeli. Hatuhitaji na wala hatutokubali swala la kutoka hapa ndani. Tunatafuta.